Kama unasumbuliwa na ugonjwa wa typhoid na umeenda kituo cha afya na ukapimwa kisha ukakuta kweli una ugonjwa huu wa typhoid, basi hizi hapa ndio dawa zake. Dawa ya kwanza ni Cipro. Cipro inatibu typhoid kwa 100% kabisa. Na Cipro huwa tunameza kutwa mara mbili, I mean kidonge kimoja asubuhi na kidonge kingine jioni ndani ya siku 7. Hiyo ndiyo dozi ya Cipro. Na baada ya kumaliza dozi utagundua kabisa umepona tatizo la typhoid. Na ikumbuke kwamba typhoid huwa inaambatana na maumivu ya kichwa na maumivu ya sehemu mbalimbali za mwili kutokana na kwamba ni homa ya matumbo. So utapewa pia Panadol kwa ajili ya kutuliza maumivu ili kusudi unavyoendelea kumeza dozi vitu vingine kama kichwa, uchovu visiweze kukupata kabisa. So utapewa hii Cipro, lakini pia utapewa painkiller Panadol kwa ajili ya kuweza kutuliza maumivu kipindi hicho unavyotibu tatizo lako la typhoid ambalo linakusumbua. Na Cipro zinapatikana maduka ya dawa muhimu maeneo mbalimbali nchini Tanzania, so ni rahisi kuzipata dawa hizi za Cipro. So kama unasumbuliwa na typhoid, tumia dawa hii ya Cipro, ndani ya siku 7 utakuwa umepona typhoid. Dawa aina ya pili ni Azithromycin. Kama unavyoziona katika pakti hapo, hizi dawa dozi yake huwa tunameza siku 5. I mean unameza kidonge kimoja asubuhi, kidonge cha pili jioni, ndani ya siku 5. Dawa hii pia hutibu tatizo hilo hilo, tatizo la homa ya matumbo au typhoid. So kama eneo lako au katika duka la dawa umekosa Cipro, unaweza ukatumia Azithromycin kama unavyoziona hapo. Azithromycin naye zenyewe zimethibitika na Shirika la Afya Duniani kuweza kutibu ugonjwa huu wa typhoid ambao unawasumbua watu wengi. So usiogope kama umekosa Cipro, unaweza ukatumia pia azithromycin kutibu tatizo hili la typhoid. Lakini pia unaweza ukatumia Panadol kutuliza maumivu kipindi unameza dawa hizi hapo. Na dawa ya mwisho inaitwa Ceftriaxone. Ceftriaxone ni dawa ya maji. Hii nayo pia inatibu tatizo la typhoid. So kama umekosa Cipro ukakosa azithromycin, unatakiwa kutumia Ceftriaxone kwa sababu na zenyewe pia hutibu tatizo hili hili, tatizo la typhoid au homa ya matumbo ambayo inasababishwa na bakteria ambao wanatokana na kunywa maji yenye bakteria au maji yaliyoathiriwa pamoja na kula chakula ambacho kimeathiriwa ambacho kina bakteria wa typhoid. Lakini pia unavomeza dawa hizi kumbuka kutumia Panadol kuweza kutuliza maumivu kipindi chote unavomeza dozi ya typhoid ambayo inawasumbua. So kama una ndugu yako anaumwa typhoid, mshauri atumie dawa hizi zilizothibitika na Shirika la Afya Duniani. Asante.